Kwa jina naitwa Eunice, nimetokea Machumba. Niko mbele zenu kumshukuru Mungu.
Basi mume wako angekuja hapa. Mume njoo. Ndio. Jamani, mume wake ni huyo hapa, kijana kidogo kabisa. Sasa hivi nyumba inaanzwa na vijana wakiwa wadogo. Unajua sasa hizi ndio nzuri eh? Maana wanakuwa ndani wa kujifunza vitu vingi. Kuliko kuchelewa sana unaolewa na miaka 40, sio vizuri. Usichague sana jamani. Rudini nyuma kidogo. Mama na baba. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu mnayemwona ni mume wangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 1, alikuwa ametoka kazini, anafanya maandalizi ya kupanda nyumbani. Alikuwa anaelekea pale Machumba kama anaelekea Shangarai. Alipata ajali mbaya sana, waligongana na kaka yake karibu pembeni ya lami. Alitupwa kaingia mtaroni, alipoteza fahamu. Kwenye mtaro asubuhi nimeenda kuangalia, kulikuwa na mawe makubwa sana. Namshukuru Mungu alidondoka, lakini hakuumia. Wakati huo sisi na mama hatukupewa taarifa, baba ndiye alipewa taarifa. Baba alichukua simu akampigia mtumishi akamfanyia maombi. Nashukuru Mungu kwa sababu kuanzia saa 1 mume wangu alipoteza fahamu, alikuja kupata fahamu ilikuwa saa 5 kasoro. Namshukuru Mungu na pia nashukuru madhabahu hii kwa sababu kama sio maombi ya baba, mume wangu asingekuwa hai mpaka sasa hivi. Yaani mahali alipokuwa amepatia ajali leo nilienda kuangalia, kulikuwa kuna mawe makubwa alafu yamechongoka sana. Namshukuru Mungu kupitia maombi ya madhabahu hii yamemrudisha tena mume wangu akiwa hai.
Sifa ni kwa nani? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Hebu sikiliza, unapoambiwa piga makofi jamani, usipige kinyonge namna hiyo. 1, 2, 3, makofi kwa Yesu. Hebu nyanyua mikono, mshukuru Mungu kwa kumrudisha mume wake kuwa hai. Shukuru Mungu tu. Bado mshukuru Mungu tu. Shukuru tu Mungu. Mshukuru tu. Shukuru Mungu, hata ingelikuwa ni wewe lazima mshukuru Mungu. Maana amefanya mambo makubwa maishani. Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kumshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu tu.
Asante Baba, asante Jehova, asante kwa ukuu wako.
Asante. Nyoshea huyo kijana mkono pamoja na mke wake, leta hivi. Hajamaliza, okay, karibu malizia.
Kanisa pamoja na familia yangu, naomba mnisindikize kumshukuru Mungu.
Asante. Sasa ngoja nikwambie kuna namna nataka nifanye. Kwa sababu ya mauti ya huyu kidogo, tasubiri. Na ule baba utaelekeza, kuna mambo naelekeza, utafuata na hapo kidogo. Funga kanga, wahudumu mara moja kanga haraka mfunge mama. Shika tu kwanza, kuna namna nitaelekeza alafu utafanya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, oh, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Unajua, ngoja kwanza nikwambie kitu. Wakati mtu anakuwa na vitu vingi. Unafahamu Tyson? Unafahamu Tyson? Mohamed Ali unafahamu? Uliwahi kumuona, ulisikia habari zake? Ulisikia habari zake? Tyson mpiganaji ndio, uliwahi kusikia habari zake? Tyson alikuwa ni mtu ambaye anapiga ngumi moja tu. Kuna kipindi ambacho nilikuwa natoka nyumbani kwenda kuangalia ngumi ya Tyson. Ndio unakata tiketi kuingia namna hii, ameshamaliza kazi. Lakini akirudi nyumbani kwake akikutana na mke wake anafiata nini?
Wanawake mpo? Hebu jipongezeni kwa makofi mbele za Bwana. Sasa nataka kuzungumza kwa vijana wote. Wakati mtu anakuwa, hata mimi wakati nilikuwa nakuwa, nilikuwa nahitaji mtu wa kunituliza. Nikampata mtu anayeitwa Ana. Huyu Ana kwenye Biblia alikesha kanisani mpaka akazaliwa nani? Samuel. Nana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana katika kukimbizana kote uliandaliwa na Mungu kwa ajili ya kumlea huyu. Kwa hiyo wanaolea wanaume ni wanawake. Hata ukiona niko hivi kidogo, lakini ni hawa wakina mama. Wakina mama ni watu ambao wamewekwa na Mungu kwa ajili yetu sisi watulelee hivi. Sasa kila jambo linapotokea lina makusudi yake. Huenda leo alitakiwa asimame mbele atoe shuhuda, Mungu akaamua tu itokee cha kutokea, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa sasa. Maana kuna siku ambayo umesimama naye kwamba ndio mume wangu, basi Mungu alitaka kukutambulisha kwa namna hiyo.